Wa TBC.
Hayo ya huko Rungwe, tujiunge sasa na mwandishi wetu kutoka Tabora mwenye taarifa isemayo wauguzi mkoani humo leo wameadhimisha siku ya wauguzi duniani kwa kuelezea changamoto mbalimbali zinazowakabili katika utendaji wao wa kazi.
Wauguzi hao wamesema licha ya changamoto nyingi wanazokabiliana nazo katika majukumu yao, lakini wanajitahidi kufanya kazi kwa uadilifu na kuzingatia maadili ya uuguzi ili kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa wateja wao. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Tabora ana taarifa zaidi.
Maadhimisho hayo yalianza na maandamano yaliyohusisha wauguzi wa hospitali ya rufaa ya Kitete ya mkoa wa Tabora. Katika risala yao iliyosomwa na muuguzi Stella Karwani, wauguzi hao wameiomba serikali kutatua kero na matatizo ya uuguzi ikiwemo uhaba wa vitendea kazi, sare na madai ya stahili zao mbalimbali.
Wauguzi hawapati pesa za likizo. Sita, wauguzi wanapokwenda kuchukua masomo ya kujiendeleza hawalipiwi ada, badala yake wanajilipia wao wenyewe. Saba, idadi ya wauguzi bado haitoshelezi. Nane, upungufu wa dawa na vifaa tiba unafanya wauguzi kutoaminiwa na jamii.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya Kitete mkoa wa Tabora, Dr. Yusufu Bwire, amesema pamoja na changamoto hizo, lakini wauguzi hao wanajitahidi kufanya kazi yao kwa moyo mkunjufu.
Wanafanya kazi katika mazingira magumu sana, wanafanya kazi katika uhaba mkubwa wa vitendea kazi, wanafanya kazi katika uhaba mkubwa wa rasilimali fedha, wanafanya kazi bila kupata stahiki zao kama za kupewa uniform, stahiki zao za malipo ya likizo, stahiki zao za malipo ya matibabu na kadhalika na kadhalika.
Mganga mkuu wa mkoa wa Tabora, Dr. Gunini Kamba, kwa niaba ya katibu tawala wa mkoa wa Tabora, amewaomba wauguzi hao kuendelea kufanya kazi yao kwa uadilifu wakati serikali ikiendelea kutatua matatizo yao kadri fedha inavyopatikana.
Naombeni tuendelee kuzingatia maadili yetu ya kazi, tuwapende clients wetu, wateja wetu ni wagonjwa, bila wao sisi hatupo hapa, au sio? Tuendelee kuwapenda, tufanye kazi katika hali hiyo hiyo ngumu, lakini changamoto hizo tunazikubali. Mambo yatakuwa yanaendelea kuboreka taratibu, na uhakika tutakuja kukaa sawa. Maybe mwakani tutakapokaa tena namna hii, Mungu akijalia, tutajikuta tuko katika level nyingine tofauti na sasa hivi.
Awali wauguzi hao walirejea kiapo chao na kuwatembelea wagonjwa katika wodi mbalimbali za hospitali ya rufaa ya Kitete ya mkoa wa Tabora. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.